Je, gari lako lina shida, bampa limevunjika, linahitaji servisi kamili? Usihangaike tena. Karibu Abu Garage, mahali ambapo magari aina zote yanapata huduma bora, haraka na kwa bei rafiki. Hapa tunatengeneza magari ya kila aina: Toyota, Nissan, Subaru, Ford, BMW, Mercedes, hata magari mengine ya kibiashara. Tunaunga mabampa kwa uangalifu wa kitaalamu, tunafanya full service, tunashughulikia kila tatizo kuanzia injini, brakes, clutch, radiator, AC hadi mfumo wa taa. Tuna vifaa vya kisasa, mafundi wenye uzoefu na tunajali muda wako. Na zaidi ya yote, tunakueleza ukweli. Hakuna gharama zilizofichwa, hakuna ujanja. Gari lako linatibiwa kwa heshima kama vile ni letu. Abu Garage tunapatikana Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi na kupatiwa ufundi wa hali ya juu, piga simu namba 0716764450.
Lazima wajilinde wenyewe. Trump amesema Marekani ina mpango wa kutuma tena silaha kwenda nchini Ukraine, huku akimkosoa vibaya Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Marekani imesema itatuma silaha zaidi kwa Ukraine katikati ya mashambulizi makali kutoka Urusi. Rais wa Marekani Donald Trump amezungumza maneno hayo tarehe 7 ya mwezi 7 mwaka 2025 wakati akizungumza na waandishi wa habari, huku akiongeza kwamba amevunjika moyo na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Anasema tutatuma silaha zaidi ya walizo nazo, lazima waweze kujilinda, wanapigwa kwa nguvu sana sasa, Trump alisema akiwa na ujumbe wa Marekani na Israel katika ikulu ya White House. Marekani ilisitisha usafirishaji wa silaha kwa Ukraine wakati tathmini ya uwezo wa kijeshi ikiendelea kama ilivyothibitishwa awali na ikulu ya White House pamoja na Wizara ya Ulinzi ya Marekani, Pentagon, ingawa Donald Trump baadaye alikana kuwepo kwa usitishaji huo wa upelekaji wa silaha. Donald Trump hapo awali alisema amekatishwa tamaa na Rais wa Urusi Vladimir Putin kushindwa kuchukua hatua za kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kufuatia mazungumzo ya simu kati ya viongozi hao wawili yaliyofanyika Julai 3 mwaka 2027. Katika mahojiano yaliyofanyika Julai 7, 2025, Bwana Donald Trump kwa mara nyingine ameelezea kutoridhishwa kwake na msimamo wa Rais Vladimir Putin kwa kutoshirikiana na juhudi za Marekani kumaliza mgogoro ambao kwa sasa umedumu kwa zaidi ya miaka mitatu, ambapo rais wa Marekani anasema alitarajia Bwana Vladimir Putin angeitumia nafasi hiyo kukubali kumaliza mgogoro kati yake pamoja na Ukraine. Akasema ni jambo la kutisha na sijaridhika hata kidogo na Rais Vladimir Putin. Nimevunjwa moyo kwa kweli kwamba Rais Putin hajakomesha vita hivi. Donald Trump alibainisha kwamba msaada wa ziada kutoka Marekani kwenda Ukraine utajumuisha zaidi silaha za kujihami kufuatia ongezeko la mashambulizi yanayofanywa na Urusi. Anasema wanapigwa kwa nguvu sana, tunalazimika kutumia silaha zaidi, hasa silaha za kujihami, lakini wanapigwa sana sana, watu wengi wanakufa kwenye machafuko haya, amezungumza Bwana Donald Trump. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo awali alisema kwamba yeye na Trump walijadili uwezekano wa kuipatia Ukraine mifumo ya makombora ya ulinzi wa anga aina ya Patriot kufuatia mazungumzo ya simu yaliyofanyika Julai 3 mwaka 2025, lakini pia Julai 4. Kwenye hotuba ya jioni Julai 5, Zelensky aliuelezea mazungumzo hayo ya simu kuwa ni moja ya mazungumzo bora zaidi kwa kipindi hiki kati ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Anasema Bwana Volodymyr Zelensky, makombora ya Patriot ni muhimu kwa ulinzi dhidi ya makombora ya ballistic. Tumejadili pia masuala mengine muhimu ambayo timu zetu zitashughulikia kwa kina katika mikutano ya hivi karibuni. Trump kwa upande wake alisema kwamba mazungumzo yake ya Julai 3 na Putin kama ni mazungumzo ya kuvunja moyo, akisema kuwa simu hiyo haikupiga hatua yoyote ya kusimamisha vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nikimnukuu, anasema nimevunjika moyo sana na mazungumzo niliyokuwa nayo leo na Rais Putin. Trump alizungumza waandishi wa habari akasema, sidhani kama Putin yupo tayari, nimevunjwa moyo sana, sidhani kama anataka kusitisha mapigano haya. Msemaji wa Pentagon Sean Parnell alithibitisha Julai 2 kuwa baadhi ya misaada ya kijeshi kwa Ukraine imesitishwa huku Wizara ya Ulinzi ikifanya tathmini ya msaada wa kijeshi kwa mataifa ya nje. Alisema tathmini hii ya uwezo inafanywa ili kuhakikisha misaada ya kijeshi ya Marekani inaendana na vipaumbele vyetu vya kiulinzi. Tunaiona kama hatua ya busara na ya kivitendo Kuweka mfumo wa kutathmini aina ya silaha tunazotuma na zinazopokelewa kule nchini Ukraine, lakini wa Ukraine wenyewe wanahitaji silaha za aina gani? Licha ya la tangazo hilo la Pentagon, Trump hajakiri kuwa kumekuwa na usitishwaji wa usafirishaji wa silaha kwenda pale nchini Ukraine. Sasa bwana Donald Trump aliulizwa na uandishi wa habari, kwa nini mlisitisha usafirishaji wa silaha kwenda nchini Ukraine? Bwana Donald Trump akasema hatujasitisha, tunaendelea kutoa silaha kwenda kule nchini Ukraine. Hii ni moja kati ya ripoti ngumu sana ambayo bwana Donald Trump alikuwa anadhani pengine kujiweka karibu na bwana Vladimir Putin, kujipigisha simu kwa bwana Vladimir Putin, kutoa vitisho kwa bwana Vladimir Putin, aliamini pengine vingeweza kugeuza na kubadilisha msimamo wa Urusi katika kile ambacho wao wanasema special military operation. Hapana, Rais wa Urusi bwana Vladimir Putin pamoja na Urusi yenyewe kwa ujumla wao wanasema ni lazima wahakikishe wamefikia yale malengo ambayo yaliwafanya wakaanzisha hiyo special military operation na si jambo jingine. Kwa hiyo kauli za bwana Donald Trump za kwamba amevunjwa moyo, si tu kuvunjwa moyo, ajiandae kuvunjwa mpaka taya kabisa, kwa sababu rais wa Urusi Vladimir Putin yeye alizungumza maneno haya, naomba kumnukuu: tutahakikisha tunapambana ili kufikia malengo ya kuanzisha special military operation, na yeyote atakayejitokeza mbele itakuwa ni halali yetu, haijalishi anatoka magharibi, haijalishi anatoka Ulaya ya Mashariki, haijalishi anatoka bara la Amerika, haijalishi anatoka sehemu gani yoyote ile, lazima watahakikisha wanafanya mashambulizi na watapigana kinaga ubaga. Sasa bwana Donald Trump anakiri kwamba wa Ukraine wanapigwa vibaya mno na Urusi. Anasema silaha ambazo zinatumika kuishambulia Ukraine, wa Ukraine hawana uwezo wa kuzizuia. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kuona kama wanaweza wakaisaidia Ukraine katika namna yoyote ile. Ifahamike, Urusi ilianzisha mashambulizi mapya ya makombora na droni kwa kiwango kikubwa kabla ya tangazo la bwana Donald Trump, ikiwa ni pamoja na mashambulizi dhidi ya vituo vya uandikishaji wa kijeshi vya pale Ukraine. Kiev pia imesema ilitekeleza shambulio la droni katika kiwanda cha silaha cha Urusi kinachopatikana katika mkoa wa Moscow. Urusi imesema majeshi yake yaliteka kijiji cha Dachne katika mkoa wa Dnipropetrovsk, eneo muhimu lenye viwanda vya madini ambalo limekuwa likishambuliwa na mashambulizi makubwa kutoka angani. Mwezi uliopita, Moscow ilisema majeshi yake yalivuka mpaka na kuingia Dnipropetrovsk kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa kampeni hiyo. Inaonekana kuwa Urusi imeweza kuvuka mpaka wa mkoa huo kama lengo kuu la kimkakati katika miezi ya hivi karibuni, na mafanikio zaidi huko yanaweza kuleta changamoto za kimtandao na kiuchumi kwa Ukraine. Kiev yenyewe imedai kwamba Urusi ina udhibiti wowote katika eneo hilo. Jeshi la Ukraine likasema kwamba majeshi yake yamekabili mashambulizi katika eneo la Dnipropetrovsk, ikiwemo eneo la karibu na Dachne. Dnipropetrovsk si miongoni mwa mikoa mitano ya Ukraine, ile ya Donetsk, Kherson, Luhansk, Zaporizhzhia na Crimea ambayo Moscow hivi sasa inaishikilia. Akielezea hali katika eneo la Dnipropetrovsk kama eneo gumu zaidi kwa majeshi ya Kiev, mtaalamu wa masuala ya kijeshi wa Ukraine Oleksiy Kopyeko anasema Urusi inalenga kuanzisha aina fulani ya eneo la bafa katika mkoa huo, akisema vikosi vyetu vinashikilia nafasi zao kwa udhibiti mkubwa zaidi. Ifahamike, Marekani wanajaribu kutafuta namna ya kusafirisha silaha kwenda pale nchini Ukraine, lakini wakifikiri namna ambavyo zinashambuliwa wanajikuta wanarudi nyuma kwa kiviwango vikubwa zaidi. Ukraine kwa muda mrefu imekuwa na hofu ya kusitishwa kwa msaada kutoka Marekani baada ya Trump kurejea ikulu mwezi Januari kutokana na ukosoaji wake dhidi ya kiasi kikubwa cha msaada wa kifedha na silaha ambacho kilitolewa na mtangulizi wake Bwana Joe Biden. Chini ya utawala wa Biden, Washington iliahidi kutoa msaada wa kijeshi wa zaidi ya dola bilioni 64 kwa Ukraine, na Bwana Donald Trump hajatangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi kwa Kiev tangu alipoingia madarakani. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kuna kaugumu ambapo kapo pale nchini Ukraine. Sasa tumeona wakati Marekani wakitoa hivyo vitisho kumtishia Bwana Vladimir Putin na wakitoa mlio kwamba hawajawahi kufikiria kama Putin angewagomea kukaa kwenye meza mazungumzo. Tumeona Ukraine yenyewe imesema watu wanne wamefariki dunia, wengine kadhaa kujeruhiwa katika msururu mpya wa mashambulizi ya Urusi. Mashambulizi ya Urusi yamesababisha vifo vya watu wasiopungua wanne na kujeruhi zaidi ya watu 30 kote Ukraine usiku wa kuamkia Jumatatu, kwa mujibu wa maafisa kutoka mikoa mbalimbali nchini Ukraine. Wawili katika mkoa wa Sumy wamefariki dunia, mmoja pale Odessa Kusini, huduma ya dharura Ukraine ilisema kupitia ukurasa wa Telegram. Mwanaume mmoja pia aliuawa katika mkoa wa kusini wa Kherson kwa mujibu wa gavana mkoa huo. Zaidi ya 30 walijeruhiwa, wengi wao wakiwa katika mikoa ya mashariki ya Kharkiv pamoja na Dnipropetrovsk. Jeshi la Ukraine limesema mashambulizi yalilenga vituo viwili vya uandikishaji wa kijeshi katika miji tofauti na kujeruhi watu wengine. Wanasema kwamba shambulio katika kituo cha Kharkiv lilijeruhi watu watatu, huku shambulio lingine la droni kwenye kituo cha Zaporizhzhia kusini zaidi lilijeruhi mtu mmoja. Droni za Urusi pia zililenga mji mkuu wa Kiev katika mashambulizi yaliyoharibu majengo, lakini hayakusababisha vifo kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa. Kwa upande wa Urusi, Wizara ya Ulinzi imesema kwamba ilidungua droni 91 za Ukraine usiku kucha, ikiwemo 8 katika mkoa wa Moscow, huku nyingi zikiwa katika mikoa inayopakana na Ukraine. Urusi ikasema kwamba ilikuwa imetekeleza udhibiti wa kijiji kimoja cha mkoa wa Dnipropetrovsk, kijiji hiki cha Dachne ambacho hadi hivi sasa kimezingirwa na Urusi, licha ya Waukraini kusema kwamba hakijazingirwa, lakini ukweli unabaki pale pale, eneo hilo limezingirwa na Urusi na ni moja kati ya eneo ambalo Urusi wanataka kulifanya kama ukanda maalum, buffer zone, kwa ajili ya kukabiliana na Ukraine pamoja na nchi za kimagharibi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.